Chanzo kikuu cha tatizo la kutotekelezwa kwa agizo la Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu kwa watu wenye ualbino linatokana na changamoto za kijamii, kisiasa, kiuchumi na kisheria. Sababu hizi zinachangia kwa namna moja ama nyingine ukosefu wa utekelezaji wa maagizo haya na kudumaza juhudi za kutatua tatizo hili. Karibu katika makala hii. Mwandaaji na msimulizi wako ni Faisal Ahmedi. Kutokutekelezwa kwa agizo la Umoja wa Mataifa kumeibua hisia tofauti kwa watu wenye ualbino na wananchi kwa ujumla. Katibu wa chama cha watu wenye ualbino mkoa wa Kagera, Ignas Rugemalira, anaamini kuwa sababu za kutotekelezwa kwa tamko hilo la Umoja wa Mataifa ni kutokana na viongozi wanaokuwa madarakani kuwa na hofu ya kuchukua maamuzi yanayoweza kusababisha kutenguliwa au kutochaguliwa tena.
Anaweza kuogopa kutekeleza wajibu wake kwa sababu anaogopa asitenguliwe kwenye kitengo husika.
Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera, Fares Buruani, na mbunge wa jimbo la Muleba Kaskazini Charles Mwijage wanasema kuwa kutotekeleza kwa maagizo ya Umoja wa Mataifa sio tatizo, bali wao wanaamini kuwa suluhisho la kutatua changamoto ya utekwaji na mauaji dhidi ya watu wenye ualbino ni uwepo wa sheria kali na inayotekelezwa kwa muda mfupi.
Kitu pekee kinachoweza kutusaidia ni sheria ambayo itatoa adhabu kali, na ni sheria ambayo haitakiwi kuwa na mlolongo mrefu, ucheleweshwaji wa kesi. Taka sheria ambayo itakuwa straightforward, sheria ambayo itatoa adhabu ili ile jamii, au kama kulikuwa kuna mtu anawaza na mwenyewe kuingia katika mlolongo huu wa ukatili dhidi ya watu wenye ngozi, wenye ulemavu wa ngozi, basi aone kama huku sio salama, sio sehemu ya kwenda.
Mtu anapokwenda mbele ya sheria kama amekosea, ionyeshe sheria imefanya kazi. Kama wewe umemuua albino, sheria inasemaje? Ukiua binadamu yoyote, awe albino sio albino, kuna sheria inachosema. What does the law say? Watu waone na kuona sio kuona, waone haraka. Hapa hoja ni kuona haraka. Hoja inayokuja ni kwamba waone haraka.
Lakini je, mbali na kuonekana agizo hili la Umoja wa Mataifa kutekelezwa kwa wakati, kuna juhudi zozote ambazo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazifanya ili kuhakikisha watu wenye ualbino wanapata haki stahiki?
Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kuwa utendaji wa makosa ya kuteka, kunyanyasa au kuua mtoto, walemavu na watu wenye albino hayatokani na ombwe la sheria zetu. Makosa haya yanatokana na tamaa ya mtu mmoja mmoja kama nilivyoeleza hapo juu.
Akisoma hotuba bungeni mnamo Juni 30 mwaka 2024, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alitaja mikakati na maagizo kwa vyombo vya usalama, viongozi wa serikali, dini, waganga wa kienyeji, wazazi, walezi na wananchi kwa ujumla ili kukomesha vitendo hivyo.
Serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti na kukabiliana na vitendo vya ukiukwaji wa sheria, ikiwemo kutoa adhabu kali kwa wote wanaobainika kufanya vitendo vya ukatili kwa watoto, watu wenye ualbino, wanawake pamoja na makundi mengine. Katika hatua nyingine, serikali imeendelea kutoa elimu na kushirikisha jamii katika masuala ya ulinzi pamoja na kuweka mifumo thabiti katika ngazi mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha mifumo ya kisheria na kitaasisi ili kuhakikisha masuala ya ulinzi na usalama wa makundi mbalimbali katika jamii. Kama tunavyofahamu, masuala haya ni mtambuka na ufanisi wake unahitaji ushiriki wa wadau wote muhimu, zikiwemo wizara za kisekta, sekta binafsi, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, taasisi za kimataifa na jamii kwa ujumla. Hii inatokana na ukweli kwamba wadau hao wanahusika katika kutekeleza sera, sheria, miongozo, programu na mikakati ili kuimarisha mfumo wa ulinzi na usalama wa makundi mbalimbali katika jamii.
Na kuongeza kuwa serikali imetoa maagizo kwa wakuu wa mikoa, wilaya na jeshi la polisi kufanya msako maalum wa kuwabaini wahusika wote wa mauaji na utekaji wa watu wenye albino.
Serikali inaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuhakikisha watu wenye ualbino wanalindwa kama ifuatavyo. Ya kwanza, serikali inaandaa mpango wa kuzuia ukatili dhidi ya watu wenye ualbino kwa kushirikiana na chama cha watu wenye ualbino TAS na wadau wengine wote. Na jana tulikuwa na uongozi wa kitaifa wa wenye ualbino TAS kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na viongozi wa jamii hii ya wenye ualbino. Mbili, serikali inaandaa kikao cha wakuu wa mikoa wote Tanzania bara kitakachofanyika tarehe 3 Julai 2024.
Kwa lengo la kuweka mikakati ya pamoja ya ulinzi na watu wenye ualbino. Tatu, kutoa elimu ya ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu wakiwemo watu wenye ualbino kupitia maafisa ustawi wa jamii, maafisa maendeleo ya jamii na maafisa elimu maalum kwa mikoa yote hapa nchini. Nne, kufanya mapitio ya sera ya taifa ya maendeleo ya huduma kwa watu wenye ulemavu ya mwaka 2004 na kuandaliwa kwa mkakati wake wa utekelezaji wa miaka mitano, National 5-Year Implementation Strategy 2024-25 up to 2029-2030, na mkakati wa ufuatiliaji wa tathmini wa miaka mitano ambayo utazinduliwa mwaka ujao wa fedha wa 2024-2025. Tano, kukamilisha na kuzindua mkakati wa miaka mitatu kutoka mwaka 2024 mpaka 2027 wa upatikanaji wa teknolojia za saidizi kwa watu wenye ulemavu wakiwemo watu wenye albino, na mkakati huu umepangwa kuzinduliwa mwezi Julai 2024. Sita, kuandaa na kukamilisha mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu unaoanza mwaka 2024-2025 mpaka mwaka wa fedha 26-27. Saba, kuendelea na ubainishaji na usajili wa wenye ulemavu ngazi ya kijiji na mtaa kwa kutumia mfumo wa kielektroniki na kanzi data ya watu wenye ulemavu niliozindua siku ya kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya watu wenye ulemavu duniani tarehe 2 Disemba 2023 hapa jijini Dodoma. Na nane, kuendelea kusimamia kikamilifu utekelezaji wa mwongozo wa ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa muktadha uliopo, vitendo vya mauaji ya albino vinahusisha mtandao wa watu na sio mtu mmoja mmoja. Isitoshe, kutokana na maelezo yaliyotangulia, ni dhahiri kwamba tayari serikali imeshajenga mifumo thabiti ya udhibiti na masuala lililobaki ni upande wa ushiriki wa makundi yote ya jamii katika kuhakikisha vitendo hivyo viovu vinakomeshwa hapa nchini. Hivyo basi, kwa kutambua jukumu lililonalo kama taifa, nitumie nafasi hii kuyataka makundi na taasisi mbalimbali katika jamii kuendelea kushiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya vitendo hivi vya kikatili. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuzuia unyanyasaji na mauaji ya watu wenye ualbino, mamlaka za mikoa na serikali za mitaa zinawajibika katika usimamizi, ulinzi na utoaji wa huduma kwa watu wenye ualbino. Hivyo basi, wakuu wa mikoa na wilaya, hakikisheni kila halmashauri inaanzisha operesheni maalum za ulinzi kwa watu wenye ualbino. Operesheni hizi zihusishe vikosi vya usalama ili kuhakikisha ulinzi wa watu wenye albino dhidi ya mashambulizi na vitisho. Mheshimiwa Naibu Spika, mamlaka za mikoa na wilaya zihamasishe uhakiki wa jamii katika kuhakikisha kwamba ulinzi na haki za watu wenye albino unazingatiwa.
Lakini je, hatua hiyo imefanyika? Hapa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera SACP Blasius Chatanda anaeleza kuwa tayari ipo mikakati maalum inaendelea kufanyika ili kubaini wahusika wa matukio hayo na ulinzi dhidi ya watu wenye ualbino.
Tumewaainisha wote kwa majina, kwa umri, kwa jinsia na maeneo wanayokaa, kwa uimara wake na uhatarishi wake. Cha pili, tumeshirikisha mamlaka za serikali za mitaa kuanzia mkurugenzi mpaka mwenyekiti wa kitongoji, lakini pia tumeshirikisha vyama.
Kwa ngazi ya wilaya, swala hili halijakaliwa kimya.
Na takwimu tayari tunazo na kila mwezi tunazifuatilia katika maeneo yetu, na watendaji wetu wa vijiji, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata wamekuwa wakitunza taarifa hizo, na maafisa wetu tarafa katika tarafa tano za wilaya ya Bukoba wamekuwa wakisisha taarifa hizo kila mwezi katika kamati ya usalama ya wilaya. Pamoja nao hao, lakini pia katika manispaa ya Bukoba tunao shule ya Mgeza ambayo inapokea wanafunzi pia wenye ulemavu mbalimbali. Pale pia tunao wanafunzi wengi wenye ualbino wanaotoka katika halmashauri mbalimbali za mkoa wetu wa Kagera wanaopata masomo pale. Wote hao tumeendelea kuwasimamia vizuri, kuendelea kuwatunza vizuri.
Licha ya serikali kuonesha juhudi za kutoa msimamo juu ya haki za watu wenye albino, pia viongozi wa dini kupitia nyumba zao za ibada wamekuwa wakitoa matamko kupitia mahubiri na mawaidha kwa waumini wao kwenye nyumba zao za ibada.
Dini zote zinazuia kuua, na amri 10 za Mungu zinazuia, mojawapo inazuia kuua.
Na kuua kunaleta uhusiano mbaya kati ya mtu na Mungu wake na jirani yake. Na hivyo tunapokemea kama viongozi wa dini, tunaongea na mtu katika nafsi yake, katika roho yake, ajirudi na asipange kufanya vile.
Kuna haja viongozi wa dini hivi sasa kusimama sana kulizungumzia hili na kufundisha watu wetu madhara ya watu kumwaga damu na kuwakinaisha kwamba dunia hii hata ungelikuwa ni nani, dunia hii riziki, hakuna mtu anayesababisha riziki ya mtu isipokuwa riziki imepangwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Watu warudi kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu aweze kuwagawia kila, waweze kukinai na kila alichogawia Mola wao.
Tupinge ukatili, maalubino tulindwe.
Kwa mkoa wa Kagera, mnamo Julai 10, 2024 imezinduliwa kampeni ya Paza Sauti Tuwakinge Watu Wenye Ualbino, ikiwa na lengo la kuongeza nguvu na jitihada za kuwakinga watu wenye ualbino.
Wakuu wa mikoa, fanyeni operesheni maalum ya kukamata waganga wa tiba asilia na tiba mbadala wote ambao wanajishughulisha na shughuli hii bila leseni ya usajili wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala chini ya Wizara ya Afya, na pia waganga wa tiba asili na tiba mbadala wanaojihusisha na ramli pia wakamatwe na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Na kupitia uzinduzi huo, baadhi ya wabunge kutoka mkoa wa Kagera waliomba ofisi ya waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira na watu wenye ulemavu kupitisha upya mswada wa kuwalinda watu wenye ualbino kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunakwenda kulivalia njuga, na Mheshimiwa Waziri utusaidie, Naibu Katibu Mkuu huko hapa, tunapeleka mswada hata wa dharura. Kama mmekuja kuzindua hapa Kamachumu, na Mheshimiwa Waziri unanijua, ukitaka kupata raha uje na mswada, kinyume utaukimbia ukumbi ule.
Tutunge sheria ya kuwalinda hawa watu wanaopata madhara kama haya, kwa sababu si mara ya kwanza.
Mwenyekiti wa chama cha mawakili mkoa wa Kagera, Raymond Laurenti, anabainisha vifungu vya sheria vinavyowalinda watu akiwemo watu wenye ualbino na kuongeza kuwa kila mmoja anao wajibu kisheria kumlinda mtu mwenye ualbino.
Sasa watu hawa kwa mujibu wa sheria wanalindwa kisheria, na ni kwa mujibu wa sheria mama ambayo ni Katiba ya Jamhuri ya Tanzania. Watu hawa ni watu kama walivyo watu wengine, na sheria pia inawalinda. Kwa mfano tukianza na ibara ya 12, ibara ya Katiba ya Jamhuri ya Tanzania mwaka 77, ambayo ibara hii inatoa haki ya watu wote kuwa sawa, kwamba kila mtu anadhaliwa akipata heshima sawa, akipata utu sawa kama walivyo watu wengine. Lakini pia vile ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Tanzania inaeleza kwamba hakuna mtu anayepaswa kubaguliwa kwa sababu ya rangi yake, ya udini wake au kabila lake au kwa namna yote ile, kwa sababu binadamu wote tunaumbwa katika hali ya usawa. Lakini vile vile ibara ya 14 inaeleza wazi kwamba kila mtu anayo haki ya kuishi. Sasa tunapoongelea haki ya kuishi, hiyo hakuna mtu yeyote mwenye mamlaka ya kuiondoa. Ni haki ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu na kila mtu anapaswa kuilinda. Na ndiyo maana sasa tunapoenda kwenye ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Tanzania inaeleza kwamba kila mtu anayo wajibu wa kuilinda sheria na kuilinda katiba ya Jamhuri ya Tanzania. Katika kulinda katiba, hapo hapo tunasema unapaswa pia kumlinda mtu mwingine, kwa sababu kama unasema mtu anayo haki ya kuishi, hapo hapo una wajibu wa kumlinda aendelee kuishi. Lakini sio hilo tu peke yake, tuna ibara ya 15 inayosema kila mtu anayo haki ya kuwa huru na kuishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mazingira anayotaka yeye mwenyewe, mradi avunje sheria. Sasa kwa nini tunasema nimetaja vifungu hivi? Hivi vifungu nimetaja makusudi kwa sababu katika hali ya kawaida ndugu zetu albino wameonekana kuwa wakimbizi ndani ya nchi yao. Tunasema watu wana haki ya kuishi mahali popote wanapoona wana uhuru wa kuishi, lakini sasa wao uhuru wa kuishi ni kama sisi binadamu au sisi wa Tanzania tumeamua kuwanyima uhuru wao wa kuishi.
Uwajibikaji wa pamoja na kubadilisha mitazamo ya kijamii ni muhimu ili kutokomeza ubaguzi na unyanyasaji dhidi ya watu wenye ualbino na kuhakikisha kuwa haki zao zinapatikana kama ilivyohitajika na Umoja wa Mataifa. Faisal Ahmed,